Alivyopambana, alipambana kwa hoja, alipambana kwa hikma, alipambana kwa kuzungumza, alipambana kwa kuwafata watu mbalimbali, alipambana kwa kuwasiliana na kuwasilisha kile kilichopo kwa watu wake, kuwapitia, akawaeleza na akawapa moyo. Mimi nasema hayo ndio ujuzi wa Maalim katika kupambana, lakini alipambana pia kubwa, mapambano yake yalikuwa kwenye subra. Kama kuna mtu ambaye alikuwa na subira ya hali ya juu alikuwa ni Maalim. Sasa na sisi hayo ndio yanayotuongoza vile vile, tunaendea hayo hayo, kujitahidi hata pale ambapo panavunja moyo na mnasubiri, lakini yote hayo tunafanya, tumefanya engagement, tumefanya kazi kubwa, tumetengeneza mapendekezo kuwapelekea wenzetu ambayo yamegusa takriban katika kila kitu, na tumeyawasilisha. Tumekwenda kukaa na wenzetu, tumewafata watu na wengine ambao wana ushawishi katika jambo hili. Kwa hivyo kufurukuta, kwa maana ya kwamba si kwamba tunafurukuta sana, lakini haijafika hatua labda ya kusema watu waone kwamba sasa imeshindikana hili, gia nyingine ni ipi? Sasa hivi tunadhani gia tunayokwenda nayo bado ni wakati wake, haijafika wakati wa kuengage gia nyingine.
Ambao ni gia gani hiyo?
Ni ya kurudi kwa watu tukawaeleza ukweli kwamba hili ndio juhudi tuliofanya, tulitegemea yatekelezwe haya, na bahati mbaya wenzetu hawaonekani kama wametekeleza haya kwa sababu tumeingia haya kwa sababu ya ridhaa ya wananchi na kwa sababu ya manufaa yao na maslahi yao na maslahi ya nchi kwa jumla.
Kwamba
Kwa hivyo ni lazima mrudi tena kwao, na wao wataonesha, wataeleza tunakwendaje. Of course tukiwa sisi kama ni viongozi tutapima yale ambayo wametekeleza, wametueleza.
Kama labda nimekuelewa vizuri, ama pengine kama itakuwa ni sahihi kusema kwamba uongozi uliopo madarakani sasa hivi hauna huo utashi wa kisiasa wa kuyarekebisha baadhi ya mambo yaliyopo katika serikali ya muungano.
Mimi inawezekana umenielewa, lakini labda ili unielewe vizuri zaidi, ninachosema ni kwamba serikali ya sasa tuchukulie ni mfumo zaidi, kwamba upande mmoja tuna siasa, Chama cha Mapinduzi chenyewe ni ukweli kwamba uko wazi kwamba chenyewe hakijaonekana. Kiongozi wa kiserikali anatokana na chama chake cha siasa, kwa hivyo naye inabidi aetembee akiwa anatafuta namna ya kubalance. Unaona kwamba yapo ya hivyo, lakini na jingine tunasema ni mfumo ambao umezoeleka huu kwa muda mrefu. Kusema tu utabadilika kwa mara moja si jambo rahisi, unahitaji muda kuweza. Kwa hivyo ni ukweli kwamba kuna mapungufu.